Ambayo inafuata nafikiri swala la posa tayari, mahari tayari, tunasubiri siku ya ndoa. Ndio kitu ambacho kimetuleta Geita na ndicho ambacho wachezaji wetu wanaangalia namna bora ya kukamilisha, sababu kwanza ni muda mrefu hatujacheza michuano mikubwa, na kwa namna ambavyo unaangalia kile ambacho kinaendelea, tunaonekana kuwa potential zaidi ya wale ambao wanatufuata. Kwa hiyo kizingiti pekee ni Geita ambao na wenyewe spana mkononi alama 27, alama 25. Wakishinda mechi inayofuata maana yake watakuwa na alama 28 na ni kama watafanikiwa kupata matokeo mazuri mbele yetu, na Tabora waangalie tukiwaki kama watasekiwa nafasi ya kwenda angalau kucheza playoff. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa karata zilivyo ni 65-35 possibly kwa Azam FC in favor. Niwatoe tu hofu mashabiki wa Azam FC ukanda huu kwamba tumekuja tukiwa tunajua kwamba tumefuata nini, na ndio maana timu ilianza kupata mapumziko Mwanza, na baada ya hapo tumeingia Geita tukiwa tunajua kwamba tunakwenda kufanya nini. We all know kwamba ni mchezo mgumu, ni fainali kwa timu zote mbili, lakini pia ni kujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukavunja mwiko wa kutokupata matokeo ya ushindi hapa kwenye uwanja wa Nyankumbu, especially kwenye mechi tatu zilizopita. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakiangalia as a team, kuona namna gani tunaweza kuachieve ili kusecure nafasi yetu kuelekea Champions League kwa msimu ujao. So watu wasije wakaona ni Azam FC nafasi ya pili na Geita kwa nafasi waliopo, ni mechi ambayo ni ngumu ngumu sana, haijalishi nafasi. Ila mpaka filimbi ya mwisho ndiko ambako tutajua. Though tunawaahidi kwamba tutapambana mpaka tone la mwisho ili kuhakikisha kwamba tunasecure nafasi ya kwenda Champions League msimu ujao. Maandalizi ya mchezo huwa yanaanza pale ambako unajua tarehe ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo tunakuja kucheza na Geita kesho tukiwa tunajua kwamba tayari tarehe yao ilikuwa ni ipi na tumepaswa kuanza maandalizi dhidi yao lini. Exactly na mchezo wa tarehe 2 dhidi ya wenzetu hao kwenye fainali kule Zanzibar. Tayari tangu ambako tumejua tarehe hii mechi imeshaanza maandalizi kwetu. Kwa hiyo tutamaliza mchezo wetu dhidi ya Geita, inshallah tunajua tutafanya vizuri ili kwenda Champions League msimu ujao. Baada ya hapo tutarudi Dar, tutapumzika siku moja. Siku inayofuata tutafunga safari kwenda Zanzibar tayari kwa ajili ya hiyo fainali. Ninachohakikishia ni kwamba hakuna anayejua mshindi wa hii fainali, lakini ule uwanja ni wa nyasi ya plastic, patachimbika pale. Tutakutana watu wote ambao wanastahili kuwapo fainali, kwa sababu mmoja ni bingwa probably, na mimi nitakuwa nimesecure nafasi ya Champions League. Tutakutana hapo, timu ya kwanza na ya pili. Hiyo ni sababu tosha ya sisi kuwapa Watanzania fainali nzuri ambayo wanategemea kuiona, na ndio maana tumeanza maandalizi mapema. Tunadhani tutakuwa na wakati mzuri sana, lakini asitegemee mtu yote kwamba itakuwa ni fainali nyepesi, na hakuna mtu ambaye akae afikirie kwamba tunakwenda uwanjani na maneno ya kinyonge tukiwa tumeinamisha vichwa chini. Tunakwenda kupambana kuhakikisha tunasecure kombe la FA tukiwa tuna uhakika wa kucheza Champions League msimu ujao. From there onwards, kama Zaka anasema huku ndo kutengeneza timu tukasecure hivyo vitu viwili, sijui timu ikiwa imekamilika itakuwaje. Tutakwenda kuwafunga Young Africans kwenye finali. Ukimwona mtu anakuja kulipa kisasi, maana yake ni alipigika vizuri akafurahia namna alivyopigika. Sisi ni timu pekee nafikiri ambayo imepata matokeo ya ushindi mbele yao, jambo ambalo Mamelodi alishindwa kulifanya hapa kwenye fomu ile aliyokuwa nayo kabla ya kucheza na Mamelodi. Baada ya Mamelodi nafikiri alikuja akakutana na sisi akapasuka, jambo ambalo ameshindwa kulifanya Mamelodi Sundowns ndani ya michezo miwili, sisi tumelifanya ndani ya dakika 57, wafunga magoli mawili na walianza wao kufunga tukaja. Mpira wetu sisi uko hivi, tukikubaliana na kile ambacho kinafanyika na Azam Football Club in general as kutengeneza mpira wetu, alafu tukaenda na Azam FC kama zinavyopelekwa timu mbili za Kariakoo, tunaweza kuwa mabingwa miaka 10 bila kupoteza mchezo wowote mfululizo. Tunaweza kukifanya hicho. Kwa hiyo ndio maana wakikutana na sisi marefari wamefunga, hakuna makando kando yoyote, mali ikawekwa chini, wanapasuka vizuri tu. Kama wataingiza vitu vingine vya pembeni pembeni. Wakiingiza vitu vingine vya pembeni bado tutapambana, kwa sababu sisi tuna Mungu, wao wana vitu vyao. Walimshindwa Mamelodi na Mamelodi aliwashindwa pia mpaka kwenda kutoka kwenye changamoto ya penalty. Sisi tulipiga uwanjani. Babako akipigana hata kama hana nguvu unakuwa upande wa babako. Ndicho ambacho tumekifanya. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kwa mikono miwili, karibuni Zanzibar, ni kwetu. Tunajua tuna support ya kutosha Zanzibar. Tunakwenda kucheza mchezo wa finali tukiwa na uhakika na kile ambacho tunakwenda kukifanya.